69Mediatz exclusive update.
Mtani anadondosha alama tatu muhimu.
Safi sana. Ya, ndio kitu kilichonileta leo.
Ndio.
Kabla ya mechi kwanza nimehojiwa na mwandishi mmoja wa habari nikamwambia leo nakuja kuangalia Yanga anapopoteza kwa mara ya kwanza. Na kweli ametokea. Ya.
Ulikuwa ni mchezo wa aina gani haswa?
Mchezo mzuri, tumeenjoy. Ya, tumeenjoy kuliko ule mchezo ambao umechezwa Zanzibar. Huu mchezo umeona kabisa watu wanafika mwilini lakini sio ile vurugu mechi, yani wanacheza mpira tunauona.
Ndio.
Ya.
Wanasema wamedondosha alama tatu muhimu, lakini bado wana nia ya kupambania ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara.
Kawaida yani, lakini hii ndio imeisha tena kwa sababu sisi tulikuwa tunataka hivi apoteze pointi 3 au a draw. Sio, umeelewa? Kitu ambacho tulichokuwa tunakiombea kimetimia.
Ndio.
Madhara amedondosha pointi 3. Hatutambizana tu.
Mtaambizana kufanya nini?
Tambizana tu. Utajua ubaya ubwela anafanyaje kazi.
Kwa hiyo leo ubaya ubwela umetembea hapa.
Kama kawaida. Ana mechi mkoani lazima ka draw. Mechi yote lazima ta draw kabla ile round haijaisha. Ya, afu tunakaa sawa hivi. Sio kukaa sawa, sisi tutakuwa tuko juu, maana yake sisi tuna magoli mengi.
Wanasema Arajiga siku hii ya leo ameharibu mechi.
Maneno ya mashabiki hayo. Naona kachezesha fair.
Ndio.
Umeona kadi nyekundu ilistahili.
Kwa kadi ilikuwa halali ile.
Umeona? Sana sana sana.
Kwa hiyo Simba kwenu nyinyi mnafurahia.
Vibaya mno, vibaya mno. Unajua mtani wako akishakuacha raundi ya kwanza akakuacha pointi 5, sio pointi ngapi? Ni nyingi sana.
Lile goli la Jibril Sillah lilivyofungwa ulijisikiaje mwana Simba?
Nimefurahi vibaya mno. Yaani nimeshangilia ile goli kama nilivyoshangilia jana goli la yule nani yule mzee wa wa. Ya, nimefurahi sana leo.
Kona leo umefurahia.
Vibaya mno. Yaani siku mbili hizi sisi wana Simba yaani tuna enjoy.
Mnafurahia.
Yaani kama unakuwa na matatizo madogo madogo yashaisha kabisa.
Mji umetulia.
Vibaya mno, simuona? Amani inatawala.
Amani imetawala.
Vibaya mno.
Usingizi utatoka leo.
Ah, alhamdulillah, Mungu Bwana mwingi wa rehema. Mungu, yani Mungu mwache aitwe Mungu. Yaani tumefurahi, tumefurahi mara kufurahi.
Mungu anatenda.
Mungu fundi. Mungu fundi.
Fundi walikuwa nyumbani leo.
Walikuwa nyumbani, umeona wamekaribishwa uwanja wao nyumbani, wamefanywa kitu mbaya. Semaji wetu anasema kafanywa kitu mbaya, kafanywa vibaya.
Ndio.
Yeah.
Kwa leo Yanga amefanywa vibaya
Amefanywa vibaya na Azam.
na Azam.
Na Azam.
Kwa Simba kicheko.
Sisi Azam si maswaiba zetu au? Wewe hujui hiyo?
Mimi nilikuwa sijui bwana.
Ah, walitupeka Zanzibar tukaenda kwa kanda Zanzibar tumerudi zetu hapa.
Ndio.
Azam si ndugu zetu kabisa, tena ndugu zetu wa damu sana.
Mchezo ujao mnakutana sasa na KMC.
Ah, tarehe 5 anakufa KMC. Hii ngoma mbona ishawaka hii mama? Yaani zile mechi mbili zile ya Coastal Union na Yanga kama wametustua.
Ndio.
Kama tumeboostiwa.
Mmebusiwa.
Yaani mechi ya tarehe 5 sisi kwenda mbele sasa hivi.
Unbeaten ya Yanga imeharibika bwana.
Bado mbona mapema?
Bado mapema.
Bado mapema atasema.
Tutashuhudia mengi na maana.
Nakwambiaje mbona bado mapema?
Malalamiko sasa yamekwisha.
Yaani nakwambiaje mapema ubaya ubwela lazima ufanye kazi yake.
Ubaya ubwela umeanza kutenda.
Lazima ufanye kazi.
Shukrani sana.
Alhamdulillah, nashukuru.
69Mediatz exclusive update.